Maji ya mvua yanaweza kuboost brain memory yako. Maji ya mvua yanaongeza uwezo wa akili yako kufikiria. Ukitaka uishi mpaka uzeeni ukiwa na akili nzuri ambayo haipotezi kumbukumbu, yenye uwezo wa kufikiria, basi kutumia maji ya mvua kwa ajili ya kunywa. Habari ya wakati mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika nguvu za ulimwengu, ninaamini katika nguvu za asili, na ninaamini energy, nguvu zilizoko ndani yangu. Ninaamini kwamba ninazo zawadi ambazo nimezaliwa nazo kama zawadi kwa ajili ya za kiroho. Nina zawadi za kiroho ambazo nimezaliwa hivyo. Mpendwa mtazamaji wangu, na amini katika dini yako yoyote, uwe ni Mkristo, uwe ni Muhindi, uwe ni Muislamu. Kikubwa ni kwamba uwe na imani katika nguvu za ulimwengu. Aliyeumba ulimwengu huu ni Mwenyezi Mungu. Na sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwani tusiviamini vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba? Kila kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu yeyote aliyeumba kitu chochote. Kwa hiyo amini uumbaji wa Mwenyezi Mungu, amini nguvu za Mungu, amini nguvu zilizoko ndani yako, amini ulimwengu, nguvu za ulimwengu ambazo zimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Tunaamini kwamba kila kitu katika mwili wako kimeungana na ulimwengu, kimeungana na nyota, kimeungana na mwezi. Nikupe mfano mdogo tu kabla sijaja kwenye faida za maji ya mvua. Wale wagonjwa wa kifafa. Kwa nini mwezi unapokuwa mwezi mchanga, ule mwezi mdogo, watu wenye ugonjwa wa kifafa huanguka sana, watu hupigana sana, ajali hutokea sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna nguvu za ulimwengu, kuna nguvu za nyota, nguvu za mwezi, nguvu za jua, nguvu ya ardhi inaungana na sisi binadamu. Na ni kwa sababu gani Mwenyezi Mungu aliumba mvua? Hujui maji ya mvua yanapandaje kule juu, hujui yanatokea wapi. Na ni kwa sababu gani Mwenyezi Mungu aliumba majira ya mvua? Leo nitakupa faida chache za kutumia maji ya mvua. Faida ya kwanza, yanaongeza utendaji kazi wa ubongo, wa akili yako. Utayatumiaje maji ya mvua? Subiria zile mvua za kwanza zikiisha, yani kwa mfano labda mvua imeanza wiki, subiri mvua ya labda siku ya kwanza ipite na ya pili na ya tatu, wingu limeshakuwa safi. Chukua meza wakati mvua inanyesha, weka beseni juu ya meza, kwa sababu yale maji hayatakiwi kupita juu ya bati, juu ya kitu chochote. Kwa sababu kuna mabati mengine yanakuwa na rangi, zile ni kemikali. Kwa weka beseni au ndoo yako safi juu ya meza wakati mvua inanyesha. Usiweke ile ndoo chini, kwa sababu maji ya chini machafu yanaweza yakarukia ndani ya yale maji masafi. Kwa hiyo weka maji mezani, halafu acha mvua inyeshe. Yale maji utakayopata kwenye beseni yaweke kwenye chombo kisafi, halafu usiache wazi. Kwa sababu ukiacha wazi yale maji yako hai, baada ya siku tatu utaanza kuona kama vidudu fulani vimulimuli hivi vyeusi. Sasa ili vile vidudu visiweze kutengenezwa na yale maji ya mvua, kumbuka yale maji ni yako hai. Weka maji kwenye chombo kizuri, halafu yafunike kwa muda wa siku 7, siku 3 mpaka 7. Lakini maximum huwa ni siku 7. Baada ya hapo unaruhusiwa kuanza kuyanywa. Kuna wengine wanapenda kuchemsha, lakini mimi binafsi wanakunywa bila kuchemsha. Ila ninachofanya ninayafunika kwa muda wa siku 7, baadaye ninaanza kunywa maji ya mvua yanayotoka moja kwa moja mbinguni. Faida ya maji ya mvua ni kuongeza utendaji kazi wa ubongo, yani ina boost ile brain memory, yani unakuwa na kumbukumbu kubwa. Na uyanywe asubuhi kabla hujala chochote. Kunywa glasi 2 mpaka 3. Matokeo utaanza kuona baada ya siku 7. Hata kama una mtoto wako mjinga mjinga darasani, au saa zingine unakuwa na shida ya kupoteza, yani unawaza hiki unasahau, unafanya hiki unasahau, unashika hiki unasahau, yani ubongo unakuwa hauko katika mpangilio. Tumia maji ya mvua kwa ajili ya kuongeza uwezo, utendaji kazi wa ubongo. Faida nyingine ya maji ya mvua, yanafanya kazi vizuri zaidi ukichanganya na asali. Chukua asali kijiko kimoja, iwe asali ambayo haijachakachuriwa. Asali iliyochakachuriwa utaijua tu, ukiweka ndani huwa ina tabia ya kujitenga. Ukiona inajitenga ujue hiyo tayari imeshachanganywa na vitu vingine.
Kuweza kupata asali mbichi ambayo haijapikwa ni nzuri zaidi. Utaniuliza asali mbichi inapatikana wapi? Minadani. Minada iko kila mahali. Unaenda kwa wale watu wanauza dawa za asili, minadani. Kunywa maji mara kwa mara, maji ya mvua. Lakini faida nyingine ya maji ya mvua ni kuondoa nuksi. Kwani Mwenyezi Mungu ananyesha mvua, ng'ombe, yani wanyama wote wa duniani wanaoga yale maji kama wanabatizwa. Wanyama wa duniani, kila kiumbe, miti, chochote kile kinamwagiwa maji. Hata wewe pia mara moja moja jitahidi unapita hata kwenye mvua, sio kila wakati unatembea na mwamvuli. Au ukiweza kufanya kama nilivyokuambia, unakuwa unachukua kiasi cha maji lita 1, unachanganya kwenye maji yako ya kuoga, unaoga. Yanaondoa mikosi kwa kiwango kikubwa sana. Yanaondoa manuksi, makulogwalogwa, unakunywa mengine unaoga. Lakini kunywa unywe yale pure niliyokuelekeza. Halafu maji ya mvua yanasaidia kwa wewe mwanamke au mwanaume unayepata wanaume waongo waongo, matapeli, huolewi. Na kuhakikishia ukitumia maji ya mvua ndani ya miezi 3, uwe mwanamke uwe mwanaume, lazima utapata mtu sahihi. Yaani hauwezi kumaliza miezi 3 mpaka mwaka bila kupata mwanamume wa uhakika, mwanamke wa uhakika. Na mwanamke anayeletwa na maji ya mvua, kwa sababu yale maji ni maji yanakuwa yametoka mawinguni. Mimi naweza nikaita maji matakatifu sana. Yale maji mtu mbaya hawezi kukusogelea. Mwanaume tapeli, mwanamke muongo, mwenye tabia mbaya hawezi kukusogelea kwa kutumia kuoga maji ya mvua. Wakati mwingine mvua inanyesha, pita kwenye mvua bila kutumia mwamvuli. Maji ya mvua ni baraka, yanavuta watu wazuri, yanaondoa mikosi yote kwenye mwili wako. Na siku ukiona umenyeshewa sana mvua, usioge. Acha yale maji yalale katika mwili wako. Faida nyingine ya kutumia maji ya mvua ndio kama nilivyokuambia, unaolewa haraka, na hakikisha maji hayo yasiguse bati, yani yasipite juu ya bati. Na naitwa Tabibu Lois, tabibu wa magonjwa mbalimbali, na tunatumia home remedies, tiba za nyumbani, tiba zinazopatikana katika jiko lako. Na licha ya kutumia maji ya mvua, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Mpendwa mtazamaji, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Dalili za vidonda vya tumbo ni kushindwa kula baadhi ya vyakula. Ukila maharage, dagaa, tumbo linauma kwenye chemba moyo hapa, katikati ya kifua. Halafu inatibu uvimbe wa kizazi, fibroids kwa wanawake. Unakuta unabeba mimba zinaharibika. Dalili nyingine ni kupata damu ya hedhi yenye mabonge mabonge na damu nyingi sana, na mimba kutoka mara kwa mara. Mwingine anafanyiwa operation, baada ya muda uvimbe unarudi. Na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja uvimbe wa sentimita 7 na haurudi, na utazaa bila operation. Na ninazo dawa za kurekebisha kiwango cha pressure. Pressure, unakuta pressure iko juu sana, unatumia dozi yangu kwa muda wa siku 30, inashuka mwezi mmoja inakaa normal. Kama moyo umepanuka kwa sababu ya pressure unatumia miezi 2. Kama umepigwa kistroke, kiharusi kwa sababu ya pressure unatumia miezi 2, unapona, unarudi kawaida kabisa. Tunazo dawa za kurekebisha kiwango cha sukari kwenye damu, lakini pia pressure na sukari yanataka sana ufanye mazoezi. Tunazo pia baskeli za mazoezi, spinning, ambayo unaweza ukaiweka ndani tu sebuleni au chumbani. Na tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa za vinyama, vinyama vinavyoota ndani ya macho hapa. Kuna vinyama fulani vinaota kuelekea kwenye mboni ya jicho hii nyeusi. Dawa ya kuweka kwenye macho na kunywa, unatumia kwa muda wa mwezi mmoja, vinyama vinaisha. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu au asthma, unatumia kwa muda wa wiki 3 tu, unapona kabisa. Tunazo dawa za mifupa, magoti. Tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Huwa sipendi kutumia zaidi ya dakika 15 kwenye video zangu. Kwa hiyo ukiwa na swali lolote nipigie simu nambari 0622 074 085. Lakini pia mpendwa mtazamaji wangu, tunasoma dua za novena kwa watu wenye matatizo ya kiroho. Mtu unateseka moyo, unaumia, unafanya vitu vyako vifanikiwi, unaenda katika nchi mbalimbali ufanikiwi, unatafuta visa, si passport ufanikiwi, umebambikwa makesi, una mikosi inayofuatana, unajikuta wewe ni mtu kila mara unafuatana mikosi, mikosi inakuandama, inakutesa. Basi tunazo dua za novena, dua za aina hii. Hiki kitabu kimeandikwa sala na novena mbalimbali.
Kina zaidi ya kurasa 400. Hiki huwa nakitumia sana katika dua zangu za novena. Mtazamaji wangu, ukiwa na shida hizo za kiroho, ninasoma novena kwa muda wa siku 9. Huwa tunakuwa timu kabisa za zaidi ya watu 5 na tunasoma novena bila kula. Au unaweza ukaenda katika maduka ya Roman Catholic ukanunua vitabu vya novena, viko vingi sana. Soma, amini katika dini yako yoyote. Na kama wewe sio Mkristo au ni dhehebu jingine kama Muislamu, soma, sali kwa jina la Allah. Mwenyezi Mungu tunaamini ni mmoja. Dunia hii imeumbwa na Mungu mmoja. Mtazamaji wangu, asante kwa kunitazama. Naitwa Tabibu Lois. Usisahau kutumia maji ya mvua nilivyokuelekeza, inatibu magonjwa sugu mbalimbali, na dozi zangu ni mwezi mmoja mpaka miwili, lakini pia tunafanya dua mbalimbali za novena. Hizi ni dua takatifu sana za Kikatoliki za Roman Catholic. Naamini Mungu yupo kwa kila dhehebu, sikwambii ubadilishe dhehebu, sali katika dhehebu lako. Kikubwa ni uwe na imani kubwa ndani yako. Tamka vitu vitokee, amrisha vitu vitokee, vipangie. Sisi tukisoma novena majibu ni ndani ya siku 9 mpaka siku 40, haizidi hapo. Mwenyezi Mungu anakuwa ameshajibu. Naitwa Tabibu Lois na unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Tuma message, piga, usisahau kusubscribe na kulike. Asante kwa kunitazama. Bye.